Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika mlango wa pili, darsa ya 4 katika kitabu Adhim Qaidatul Madaniya. Hapa leo tutajifunza kuhusiana na addaiyatu saghiratu fawqa, yani ni duara dogo lililowekwa juu. Naam, duara dogo lililowekwa juu kwa lugha nyepesi huwa tunaita sukuni, sukuni au huwa tunaita sakina. Kwa hiyo addairatu saghira ni duara dogo, lakini linakuwa fauqa, inakuwa kuwa ni juu ya neno au herufi. Naam, lugha nyepesi huwa inakuwa juu ya herufi fulani, duara dogo. Lile duara huwa tunaita asukuni. Naam, Mwalifu Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi ameandika ad-darsu arrabi'u, darasa ya 4, asukunu sakina au sukuni, asukunu sakina au sukuni. Naam, tukitazama hapa herufi ya kwanza imeandikwa ba iliyounganishwa na alifu hamza. Kwa hiyo utaona kwamba ba imetiwa fatha lakini hamza imetiwa sukuni. Naam, katika usomaji tutasoma ba, tutatap katika ile hamza. Naam, tutafanya saqt ba ba. Naam, abe abe abe. Naam, ni kwa nini tunasoma abe? Kwa sababu ba ni miongoni mwa herufi za qalqala. Qalqala ni kugonga. Kwa hiyo herufi za qalqala tutazisoma huko mbeleni tukizifikia, lakini miongoni mwa herufi za qalqala ba huwa ipo, ambazo herufi za qalqala kwa urahisi zinafahamika kuwa ni ba, herufi nyingine ni jim, herufi nyingine ni dal, herufi nyingine ni qaf. Naam, pamoja na herufi maarufu ambayo ni taul marbuta, ambayo ni ta iliyokuwa imefungwa. Hii na yenyewe huwa tunaiweka katika kugonga. Naam, kwa hiyo ba, dali, jim, qaf, hizi ni herufi za qalqala. Ukisikia neno qalqala maana yake ni kugonga. Kwa hiyo ba ni herufi ya kugonga. Ni kwa nini tunaziita herufi za kugonga? Herufi za kugonga zinatokana na kuwekewa sakina au sukuni. Naam, zinatokana kuwekewa sukuni. Kwa hiyo zikiwekewa sukuni herufi hizi za kugonga ambao ni ba, dal, jim na qaf, hizi bila shaka lazima ugonge, usiweke ile sakt, inatakiwa ugonge, unatakiwa ugonge. Naam. Kwa hiyo katika kugonga kwake kuna tofautiana, zikiwa katikati ya sentensi au zikiwa katikati ya neno huwa kigongo chake kinakuwa ni kidogo sana, lakini zikiwa mwishoni basi kigongo chake huwa kinadhihirika zaidi. Naam, wasamai dhatil buruj, atukisema tabbat yada abi lahabin wa tabb. Naam, au iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Naam, qaf yenye saba yenye sukuni. Au tukisoma qul a'udhu bi rabbil falaq. Naam, qaf ina sukuni. Naam, au tukisoma qul huwa Allahu ahad, dali na sukuni. Kwa hiyo ukitazama herufi zenye sukuni ambazo hizi tumezitaja ni qalqala. Kama unaweza kaandika uandike kwamba herufi ba, dali, jim, qofu, hizi ni herufi za qalqala, yani za kugonga. Zikiwa na hali gani? Zikiwa zina sukuni juu. Naam. Kwa hiyo hapa tutasoma kuwa ni abe abe, na wala sio ab ab, ni abe. Naam.
At, ath, aje, aje, jimu hii aje ni qalqala hii. Ah, akh, ad, ad, ad ni qalqala, sema ba, jim, dali. Adh, adh, aru, aru. Sije kusoma ar, ar, kautingisha ulimi. Ukifanya hivi unaashiria kwamba ndani yake kuna herufi kadha, badala ya kuwepo herufi moja ambayo ni ro. Kusema ar, natetemesha ulimi, haya ni makosa, ni ar, ar. Inatakiwa iwe nzito. Kwa sababu gani inakuwa nzito? Nyuma yake kuna herufi ambayo ina fatha. Sasa tutasoma katika darasa zingine. Az, az, as, as, ash, ash, as, as, ab, ab, at, at, av, av, a, a, l, l, af, af, aq, aq ni qalqala hii. Ak, ak, al, al, am, am, an, an, ah, ah, au, au, ari, ari. Tutazame amthilatu sukuni, mifano ya sukuni. Ba, ba, ba'sa, ba'sa, sab, sab, sab'a, aj, ajru, yad, yad'u, ba', ba'd, mak, makru, qal, qalb, am, amru, kun, kunta, kunta, ah, ahlu, ah, ah. Herufi inasambaa. Ah, sio ah, ah. Soma Suratul Fatiha. Ihdina sirata almustaqim, ihdina sirata, huo ndio sahihi. Ihdina, sio ihdina. Mtu anaidokoa haya yenye sukuni. Ihdina sirata ni si katika usomaji uliokuwa sahihi. Eh, isambae. Eh, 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 ah, ahlu, yau, yau, yauma, ghai, ghaibu, ghaibu.